Lakini hujaiteseka hii Nairobi kama hujaienda kutafuta kazi Ruiru kwa kampuni ya nywele ya Angels. We, hiyo kampuni, hey, mtu yote mwenye ashaifanya kazi kwa Angels hapa anaweza kuja ashuhudie kama ni ukweli ama ni uongo. So hiyo time nilikuwa nishatoka maisha hii ya ujinga ujinga, ninaishi Githurai 45. First of all, ndio nihamie Githurai 45, nilikuwa naishi Dando. Nikaibiangwa vitu zote za nyumba. Nikaenda kuhostiangwa na rafiki yangu alikuwa anaishingi Kahawa. Kahawa Wendani. Mazee sasa huo beste yangu mwenye alikuwa amenihost, alikuwa anaishi na sistake. Wao wawili walikuwa wanafanyanga kazi kwa pub, different pubs. Alafu hiyo nyumba yao ilikuwanga ni kama ni lojo. Juu ilikuwa amehost mademu kama wanane. Na hakuna demu ako kazi hapo. Hao tu mademu wawili au sisters ndo wako kazi. Sasa mademu wengine kazi yao ni kwenda kupiga seti huko kwa klabu. Zilikuwa klabu za kegi, tunaenda kupiga seti huko. Utatoka huko umelewa, umekula, unakuja unalala. Sasa shida ya kuishi mkiwa watu wengi kwa nyumba, kitu ya kwanza, hakuna kitu yako, hakuna nguo yako, hakuna kiatu yako. Mtu kama mimi nilikuwa na nguo mbili na viatu mbili. Ati umeamka asubuhi, umefua kanguo kako umeanika na kakiatu kako umepanguza umeanika, ndio masaa ingine utoke umepiga luku. Mwenye nyumba anaamka anavaa hizo nguo zako na viatu anaenda nazo kasi. Si umkasirikie? Ukimkasirikia si ujue mahali utarudi jioni. So unaumwa lakini hakuna kitu unaweza fanya. Kitu ingine ilikuwa inaniudhingi na hiyo nyumba ilikuwanga ni bed sitter, alafu imeangushwa mattress kama nne ama ta. Hii nyumba haina maji. Mkitaka maji lazima mnunue. Na mnanunua mtungi 50 bob. Na hiyo 50 bob ukishanunua maji ni either tulikuwa tunaishi 50 floor. Lazima uteremke chini ubebe ama ulipe caretaker mbao akupandishie. Na unasikia wenye tunaishi hapo hatuna kazi, si ni marefugee tumehostiwa. So mazee juu hakuna maji, hakuna mtu ananunua maji, tunaangaliana. Ushaishi kwa nyumba mnaamka asubuhi mko mtu kama sita hivi. Si unajua everybody in the morning anataka kujirelieve, mostly long calls. So mtu wa kwanza anaenda kwa hiyo washroom, anaenda anajirelieve long call, alafu anajaza tissue hapo juu. Mtu wa pili anakuja, anajaza tissue. Yaani mnaenda choo nyinyi wote wa sita, long calls, mkiekanga tissue. Alafu sasa mnanunua maji mtungi moja mnamwaga yote. Inasonga. Uniambie hiyo ni maisha gani tu? Na ni nyumba ya wasichana mazee. Sasa hata si hiyo. Sasa nikiwa huko nikuanga najaribu kutafuta tafuta kazi. Shida ya sisi watu wenye hatujasoma, kazi tu unaweza pata ni kazi ya umbwakini. Labda tu upate kazi ya mkono, kibarua yenye unatumia nguvu ya mwili, juu wakikuangalia hivi wanaona hauna akili. Haki ya Mungu na kuangaliaga hivi nashindwa kama uko na akili. Sijui kwa nini mnapendanga kudharau watu wenye hatujasoma. Tunakuanga na akili ya kuzaliwa na ya street bwana, ya masomo ndio tunatumia yenu. So dem mwingine hapo akaniambia kuna mahali amesikia watu huchukuliwa kazi kwa kampuni ya Angels. Sasa tukapanga tunarauka huko kazi. Tulienda huko wiki moja mfululizo, mimi nika give up. First things first, ujue tunatembea kutoka Githu 45 to Ruiru. Alafu ukifika huko Ruiru ni huko interior interior ndani. Mkifika hapo kwa hiyo kampuni, si eti mko mtu 10 ama mko mtu mbao. Kuna watu kama 2,000 wamekuja kutafuta kazi. Na kwa hao watu 2,000 watachukuliwa watu 20 ama ikienda sana watu 30. Alafu mkienda hapo hivyo mahali mnatafuta kazi juu ni kwa kampuni nje, kulikuwanga na mahali wamejenga, kuna kiwanja alafu wameweka roof, alafu kuna viti, hadi kulikuwanga na watu wanakuja kuuza machakula huko. So mmekaa hivi ni kama unaona venye viti za hospitali zinakuanga mmepanga hivi line lakini mmekaa chini. So ikifika saa mnashinda hapo the whole day. Huo mchina juu ni kampuni ya Wachina, huo mchina atatokea kitu saa 10 ndio anakuja kuchukua watu. So umeshinda hapo, una fare, umeshinda njaa, watu wanakuja tu wanadishi, watu wa kampuni wanatoka wanadishi mazee. First things first, walikuwanga wanasemanga, sasa unajua ile watu wakichochana wanaambiana ati huko si ni kampuni ya Angels. Ukienda huko umeshuka nywele ya Darling ama umeshuka nywele ya kampuni ingine, we huwezi chukuliwa. Alafu walikuwa wanasemanga wanapenda watu wa dread sana. So sisi, mimi na huyo best yangu juu tulikuwa na dread, tulikuwa tunajionanga sisi ni kama tuko advantaged.
Another thing, hao watu hawako wanapendanga watu wanono. Sijaiona mtu mnono amechukuliwa hapo. Hata ukikaa hapo hivyo saa 7, saa zile wanatoka kwenda kwa lunch, uangalie tu watu wenye wanatoka kwa hiyo kampuni ni watu petite. Juu of course najua tu lazima hao wachinku wanapita nao vibaya sana. Sasa tumejipanga hivi kwa hizo bench tumekaa. Huyo mchinku anachagua by sura. Hapo hakuna story na qualification sijui nini. Ni nyota yako ing'ae. Hapo ni ile yani grace ya God. Anakuja tu akipoint. We simama, we simama, we simama, we simama, we simama. Na kuna mwingine anaambiwa we simama, akisimama anaambiwa hapana. Kwanza ukisimama hivi aone mafurumba anya unaambiwa we kaa chini. Anapoint, anapoint, yani anakuchagua na macho. Macho yake ikikuangalia ikuchukie mazee. We, mi mazee nilienda huko one week every day, hakuna siku nishaichukuliwa. Kasema kama hii ndio kazi yenye Mungu ameniandikia ndio itanieka town wacha. Una imagine kila siku unatembea kutoka Githu mpaka Ruiru. Unaenda unashinda njaa. Alafu jioni tena unapanda mguu. Alafu huyo mtu anakuja hapo anachagua watu ni kama kujuana. Yaani hapo hakuna story na connection. Hakuna story na ati certificate, hakuna story na experience. Yaani ni macho. Mazee, kama hujaienda kutafuta kazi huko kwa Angels, wewe bado hujateseka. Alafu hiyo kazi yenye unatafuta bado ni kazi yenye unashinda umesimama. Hakuna kuingia na simu, simu mnaacha kwa gate. Hakuna mkiwa huko ndani hakuna kupiga story. Alafu nilikuwa nasikianga mshenee tu, nasikia au mamanager venye ni watiaji, ni wa racist nini. Lakini kazi zingine hii Nairobi walai wa binadamu wanafanya isipokuwa tu ni umaskini. Mi hadi naambianga God, namwambia God ile time I'll be in a position whereby I'm able to employ someone. Anisaidie tu nisikue mdosi mtiaji. Alafu sijui kwa nini mtu akipandishwa tu kacheo kadogo, umetoka umeenda umeandikwa kazi kidogo, umefanywa manager, sasa unataka kutreat watu wengine kama trash mazi. Mi nasemanga yani if you, kama you are privileged, wewe uko mahali umepewa kacheo kidogo, we respect your authority. You don't you need kukua mtu trashy. You don't need to be an asshole ndio tujue we ni manager. Hufai kuongelesha, unaongelesha mtu vibaya, mtu mwenye ametembea hata hajakula, hata alitembea asubuhi, anatembea jioni, hajakula lunch. Juu hiyo 70 yako nayo, anataka aende apike ugali supper, akule supper na ibaki ya breakfast, alafu unaanza kumsomea kama mtoto. Mi by the way, kazi zingine mi siwezi fanya. Mi naona naweza pigana na mtu vibaya sana. Mi ni Mmeru bana, we don't thaitha ntorikas. Kuna tu mi ni maskini jeuri. Unajua Kimeru tunasemanga maskini akasirikangi, anafanya macho ikuwe nyekundu, lakini kuna mahali ingine bana una need kukasirika. Anyway, hata nashukuru Mungu sikupata hiyo kazi juu hiyo time I was so desperate. Maybe hata ningepata hiyo kazi mpaka sahii ningekuwa mimi ni slave bado na labor huko. Sometimes God anafunganga milango ingine cause he has better opportunities for you. Ni kama venye nilikuwa nafanya kazi pale Shooters, nauza maswiti na maji na nini na nini. Wakanishikia kisu wakanitoa hapo. Maybe mpaka saa hii ningekuwa niko tu hapo nakimbizana na makobore na kumi. Not every door that you knock, God is going to open it for you. Na imaanishi juu Mungu hajafungua hiyo mlango ati hakupendi ama hakujali. Saa zingine it is because God is seeing greater things in you zenye we mwenyewe huwezi ona. Juu saa hii yani place niko na believe maybe kama ningepata kazi huko ningekuwa juu hiyo ni ile kazi yenye ati 7K every 2 weeks. So mwisho wa mwezi ni 14K. So we ni mzee hata huwezi ishi bed sitter. So mi na feeling milango zingine Mungu akikataa zifunguke, it is because God is seeing something in us that we ourselves as humans we can't see. Sometimes unajua hata unaangalianga mtu mwingine unaona potential yake lakini yeye haoni. Unajaribu kummotivate yani kama anaweza elevate, I live according to God's plan, but yo, hiyo kazi ya angel hiyo. Hawa Chinese sitawahi wasahau walai. Kazi za kampuni zinakuanga na saa zingine unapata msee mazee ametembea kutoka Kayole mpaka industrial area, anaenda anakaa kwa mlango ya kampuni the whole day, anarudi, anatembea jioni, anakuja. Emijo, nasemanga mi I don't give up easily, lakini pia nikishaona ni upuzi, I know when to opt out. Yani I know when to stop dancing when the music stops bana.
Anyway, hebu tuombeaneni juu maisha ni ngumu huku mjini bana, and nobody is coming to.